Ulikuwa ni mjadala mpana kuhusu uhalali wa wabunge wasomi waliotunukiwa shahada za heshima za juu na kuibua ya undani, na ndipo wakaamua kupatiwa mwongozo.
Sasa hivi karibuni wapo baadhi ya wenzetu wa bunge wamepata heshima hiyo, lakini bado status zao zinasomeka, hadhi zao zinasomeka vile vile, hawajaweka hiki kianzio kwa maana ile taaluma ambayo wameipata. Sasa naomba mwongozo wako.
Nje kidogo ya kikao hichi, Daily News Digital ikazungumza na baadhi ya wabunge kujua mitazamo yao. Mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Elibariki Kingu, yeye akasema ni jambo la aibu sana kuona wabunge wananunua vyeti.
Hivi juzi ametunukiwa digrii ya heshima ni kwa sababu ya huge impact yake ambayo ameileta katika nchi yetu kwa muda mfupi, katika mambo ya demokrasia, katika mambo ya uongozi, katika mambo ya utawala, katika mambo ya uchumi na katika mambo ya sustainable development kwa watu wetu. Tumeona mageuzi makubwa sana ambayo Mama Samia ameyafanya, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa muda mfupi. Lakini hizi degree zingine ambazo sasa vyuo vinakuja vinawapa watu, kwa kweli watu wameanza kujihoji hawa watu kweli wamefanya assessment ya kuangalia social economic impact ya waliotunukiwa, wameleta impact gani kwa jamii, jambo ambalo limepelekea jambo hili likachukuliwa kwa uzito mkubwa sana mpaka wakatunukiwa. Na jambo hili haliwezi kufanyika overnight. Lazima kuna panel zinakaa zinafanya assessment, panel za scholars wanafanya research, wanafanya tafiti, wanakuja kufikia conclusion ya kumuofa mtu hii degree ya heshima. Lakini hichi kinachofanyika sasa kinataka kuwa vurugu, na mimi nafikiri kwamba huo mwongozo aliomba mwongozo, mimi nampongeza sana. Nampongeza sana kwa sababu lazima ifike mahali kama taifa tuwe na vitu ambavyo kimsingi vitatutambulisha sisi kama Watanzania, watu wenye nidhamu katika masuala mazima ya education. Sasa ikifikia mahali kwamba mtu ana uwezo wa kuwa fedha, akazungumza na chuo fulani, akalipa dola fulani, akapewa hizo degree za heshima, hili jambo kwa kweli alileta heshima sana kwa nchi yetu. Mimi nafikiri, on my opinion, mimi nafikiri kwamba hivyo vyuo vinatakiwa vitupe break, vijiheshimu na viweze kuheshimiwa na umma, kwa sababu ukiona hivyo ujue kwamba sisi wabunge tunahakikisha mawazo ya wananchi. Ujue huko mtaani kuna minong'ono. Ili jambo tunaweza tukafikiri kwamba ni sifa, lakini inaweza kuwa linatuchafua kama nchi.
Huku mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi Yahaya Mwasare yeye akawekea mkazo suala la taaluma kuheshimiwa.
Binafsi na siungi mkono, na ndio maana hata wale waliokuwa wakiita wale walionunua kwa madokta kwa kweli bado haipendezi, kwa sababu kama hujalifanyia kazi unawezaje kusema unajimilikisha kitu ambacho hujakifanyia kazi? Hoja ni hiyo kwamba inapaswa tuende na utaratibu na kanuni kama alivyopewa Mheshimiwa Rais. Amepewa PhD, lakini imefuata utaratibu wote. Sasa mtu anapata tu mradi ana vipesa ananunua PhD, bado haileti maana kabisa katika taaluma ya elimu. Haionyeshi kwamba ni kitu ambacho kinapendeza kwa jamii yetu na hasa Tanzania, kwa sababu kwanza huko nje ya sisi elimu yetu inaonekana ina changamoto.
Ya bunge Profesa Adolf Mkenda, ambaye mwenye dhamana kubwa ya elimu, sayansi na teknolojia, akaamua kutoa ufafanuzi kuhusu kupata shahada za juu za heshima, suala ambalo likatiliwa mkazo katika hitimisho na spika wa bunge Dr. Tulia Akson.
Sababu ya utafiti uliofanya na chapisho ambalo umelitoa, na hilo linaweza likapatikana. Napo hapa ukipata hiyo, tuna uwezo wa kufuatilia, tunaweza tukahakiki chuo hicho, kwa sababu vyuo vyote duniani popote vilipo vinasajiliwa na mamlaka inayohusika katika nchi ambayo inahusika. Namna ya tatu ni hizi za heshima ambazo zinatolewa, na ni tradition dunia nzima kwamba kuna watu kwa achievement zao, kwa mchango yao ya aina mbalimbali, chuo kinachotambulika kinaweza kikampa heshima ya kutoa doctorate kwa yule ambaye.
Wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza. Na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni DailyNews Digital.